Kwa majina naitwa Veronica Sospeter. Nipo hapa nani kama wiki ya tatu au ya nne hivi. Tuligombana na mume wangu. Kisa na mkasa, chanzo kilianza toka aanze shule, maana alikuwa ametoka masomoni nani mwaka jana mwezi wa 7. Alipoondoka nani kwenda shuleni, aliniahidi kwamba atakuwa anafanyaje, atakuwa anatoa matumizi. Maana mimi huwa nauzaga duka. Nikamuuliza sasa unaondokaje nani nyumbani nani duka halina dawa? Halafu na akasema mimi nitakuwa nani hilo duka tu ni la biashara. Kwa hiyo mimi nitakuwa nafanyaje, natoa hela ya matumizi. Kaambia haya. Alipoenda hata simu akawa apigi, hafanyi chochote. Kwa hiyo nikawa naendelea najishughulisha hivyo hivyo. Sasa kwenye Facebook aliunga account akaandika jina langu, alafu akawa na chat na wanaume. Akichati na wanaume atakayemkubali akija hapa anaanza kunipiga. Akirudi likizo anasema kwamba huyu ni nani yako? Kwa nini ana chat hivi na hivi? Kwa hiyo tumeendelea hivyo hivyo, baadaye alikuja akanipiga. Aliponipiga nikawa nimeumia, tukaja tukatibiwa hapa nani hospitalini, wakasema kwa kuwa umeumia kidogo shema polisi, nenda tufanyaje ukaendelee nyumbani, umeze tu dawa. Nilirudi nikameza dawa, saa kichwani nikaanza kuvimba.
Unaweza kutuonesha ni sehemu gani?
Ni kichwani sasa nimeshafanyia operation. Kwa hiyo palipoendelea kuvimba akawa amerudi shuleni. Amerudi, aliporudi mara ya mwisho akakuta sasa kimeshavimba kabisa, kumbe alinipiga mshipa ukafanya ukapasuka. Nikawa na bleed kichwani. Nimekaa na bleed kichwani, baadaye sasa nikamwambia naomba nikafanyeje nikatibiwe, akasema hana hela. Baadaye akasema ngoja nifanye process ya bima. Akafanya hiyo process ya bima hadi ikakamilika, ila process ya bima yote safari ya kwenda Bukoba nilikuwa nashughulika mwenyewe. Unaingia dukani unauza, una nani unampa hela naenda. Ukirudi hata kuhemea chakula na hemea mimi mwenyewe, hafanyi chochote. Yeye kilichokuwa kimebaki ni pombe basi. Yaani toka atoke shuleni ahudumii familia kama baba mwenye nyumba. Akifika amelewa ukimuuliza ni shida, anaanza kukupiga. Kwa hiyo nimekaa hivyo, baadaye ndo nikaja nikafanywa nani operation. Nilianza nikapimwa nani Ushirombo. Wakasema sisi hatuwezi. Nenda Bugando. Sasa wakasema Bugando labda ujiandae milioni 3 au milioni 4. Wakampigia mkeo anatakiwa aende Bugando, hela unayo? Wakasema hamna, sina. Basi aje tu afanye nini process ya bima. Tulipokuja ndo mali akasema kwamba inaweza nikaifanya. Wewe jiandae uje. Nilijiandaa nikaja, nilipokuja nikafanyia operation. Nilipofanyia operation nikaruhusiwa. Kuruhusiwa alihudumia kama siku 2-3 hivi akajikata. Nipo kitandani, alikuwa amekuja mdogo wangu kunisaidia. Akamwambia shehe, nenda kapike wali, mboga nimeshabandika. Akasema sasa shehe, mnaenda kupika nini? Akasema nenda kapike wali. Hela iko wapi? Akasema muombe dada yako. Sasa mdogo wangu ndo akasema sasa nitamuombaje dadangu wakati anaumwa? Ndo akaona aibu akatoa hiyo hela. Nimeendelea, niliporuhusiwa ikabidi sasa niwe nakaa nyumbani na naenda taratibu hadi dukani tupate kula. Akawa yupo busy busy. Sasa na vurugu, akirudi amelewa ni vurugu. Mshono ukaachia. Ulipoachia nikaja nikashonwa. Ile mara ya pili kwanza ndo narudi kesho yake kushonwa. Nikaenda kutafuta nani dawati la jinsia pale, maana ahemea afanyaje, alafu nikawa nimemwambia kaka yake, kaka yake akasema ngoja nitafanyaje, nitaongea naye. Kaka yake waliongea naye wakayamaliza wenyewe hata kunipa jibu lolote. Nikaenda pale polisi nikakuta hawapo. Pale nimeandikiwa kesho nirudi nije nishone. Sasa kumbe akawa ameniona rafiki yake anaitwa nani Magikuru. Aliponiona akampigia simu. Akasema mbona mke wako yupo hapa? Mmeshaanza makelele yenu. Akasema sijui alivyomwambia sasa. Nilikuta ile jioni amenuna, sikumuongelesha chochote na mimi saa 12 nikaamka ili niwahi kuja kunani kushona mara ya pili. Niliporudi kuja kushona mara ya pili, akanipigia simu ila ndo napandisha na kuja hospitali. Akasema wewe ulikuwa umeenda kufanyaje polisi jana? Nikasema nilikuwa naenda dawati la jinsia. Kwa nini mshahara wako unaenda wapi? Wewe si ni mtumishi kila siku mbona uhemei? Akasema wewe mwanamke upo mpumbavu sana. Unaenda kutoa siri zako nani polisi? Nikasema na sio polisi tu, zitakufikia hadi mwajiri wako. Akasema basi waambie hao polisi kama umeenda hospitali mimi siji. Nilikaa pale, baadaye ilipofika zamu yangu nikampigia jirani akaja na mdogo wangu akaja. Nilipoingizwa seta wakampigia, akasema Bakari Makari ameingizwa seta. Akasema huo mzigo sio wa kwangu. Kwanza shem na kuheshimu.
Naomba uniache, nipo kazini. Hata kama mahali akikuchorokocha vibaya, hiyo maiti mpeleke nani, mpeleke polisi. Hiyo maiti sio ya kwangu. Sasa amenishtaki polisi. Aenda akaambie polisi wake hao. Nilifanywa bahati nzuri nikatoka vizuri, nikawa nimenani, nikaruhusiwa nikaondoka. Tulifika tukala tukanani, ile usiku akaja amelewa kama saa 3 za usiku. Akawapigia kwanza marafiki zake. Alipowapigia marafiki zake akawaambia, Makale ni yupo hospitalini, ila hayo ni mambo ya familia yangu, naomba msipeleke chakula. Kwa alipo nani aliposema hivyo akakaa sasa kula, alitoka shuleni akapitia KBN akalewa, ndo akaja saa 3 za usiku. Alifika akamkuta mdogo wangu, mimi nilikuwa nimeshatoka nani, naenda kumwambia yule jirani ni nesi ile anaitwa Diclofenac ya maumivu, maana ganzi ilikuwa imeisha yote. Akaniita, dada unaitwa na shemu. Nikaenda, ile kufika akamwambia mdogo wangu, naomba nifungulie nani, naomba nifungulie ile nani password ya hapa. Akasema mimi sijui. Mdogo wangu akampiga na simu tumboni. Alipompiga na simu tumboni, nikawa na mimi nimefika mlangoni, nikarudi nikasema kama ndio hivyo mimi siingii. Akasema basi saa hizi nimeacha vurugu, muingie sasa tuongee. Tulipoongea sasa, tulipoingia ndani akanyanyuka tena. Akasema hebu nitolee password hapa. Nikasema nitatoaje password kwani ya kwako simu naijua password? Akasema kwa maana wewe na umeshapata mahawara huko polisi. Akaanza kutupiga. Kwa alipoanza kunipiga, mdogo wangu akaingilia kati, mimi nikarudi ndani. Akasema kwa unampiga dadangu wakati anaumwa. Kwa niliporudi ndani kwa nje, mdogo wangu akaanza kumpiga. Baadaye ndo akanani naye akachomoka, tukawa tumenani. Akaanza kusema pumbavu, mimi naweza nikakuua, hata naweza nikakufumua huo uzi, polisi hawawezi wakanifanya chochote. Au polisi kwangu ni watoto wadogo sana. Kuna nitishia polisi mimi? Polisi ni watoto wadogo, mimi naweza nikakufumua hata uzi huo na ukafa, hawawezi wakanifanya chochote. Kwa hiyo tukaogopa, tukawa tumeenda kwa balozi. Balozi tukaenda tukamueleza, akaja tukamkuta watoto wamewafungania kwa ndani, ameenda senta. Akampigia balozi uko wapi? Akasema nipo huku juu, njoo huku balozi. Akaenda. Ndo akaja amenuna tu hivyo hivyo, akafika akafunga mlango. Akafungua mlango ili tuingie. Sasa nikamwambia mdogo wangu, sasa nina kidonda na ameahidi atakifumua, na kidonda chenyewe kipo pabaya kisogoni. Je, akinifumua usiku itakuwaje? Akasema hamna. Twende tukalale dukani. Ikabidi tupandishe hadi dukani, tukaenda kufungua dukani, tukaenda kulala huko stoani. Tumelala kama wiki mbili. Tukasema dukani huwa hairuhusiwi kulala, mwisho itafanyaje? Tutakuja tufungiwe duka, tutakula wapi? Tukawa tumeenda kwa mtu tu nani, mjumbe wa nani wa mtaa akatusaidia chumba, tukawa tunaishi hapo. Sasa tulipokuwa tunaishi akasemaje, hawa watu wanajidai kwa ajili ya hilo duka. Ngoja nikawafanyie fujo, niseme duka ni la familia, halafu nyumba ni ya watoto. Mtu akanipigia simu akasema nakuja kuwafanyia fujo huko. Tulikaa nani, baadaye akakuja akakuta mdogo wangu mimi nimelala, mdogo wangu amekaa pale, ametoka hapo kidogo. Maana alikuwa anakaa mdogo wangu, akija mteja ananiita na kuja kuhudumia. Alipomkuta mdogo wangu ametoka, akatoa hela zote tulizokuwa tumeuza. Alipotoa hela zote, akachukua na dawa zote za muhimu. Akabakiza vidawa tu ambao haviendi mara kwa mara, vile ambavyo anavijua vinaenda mara kwa mara, akavibeba vyote akaondoka navyo. Nikaja nikampigia simu nikamwambia, wewe mbona umefunga duka? Akasema pumbavu wewe mwanamke, duka nimelifunga, kwani duka ni la kwako? Wewe endelea tu na umalaya wako. Siwezi nikafanya nikafungua duka nani. Kama unataka lifunguliwe duka rudi nyumbani. Akasema mimi siwezi kuja kunani pale nyumbani. Wewe umeniambia utakuja unifumue mshono. Sasa ile siku nilikuwa nimefungwa bandage, walikuja kufungua tena. Nimeshaachia kama nyuzi mbili. Walipokuja kutufanyia nani fujo, tukawa nani kesi tumepeleka wapi? Kwa mtendaji. Mtendaji akatuandikia barua, tukaenda nani kituoni. Kituoni ndo OCS akawa akatuingiza kwenye ofisi yake, akatushauri kwamba tufanyeje, akatushauri tuyaache. Nikasema mimi siwezi kurudi. Maana pale mimi nahemea, mwanaume hajui daftari la mtoto, hajui nguo ya mtoto, lakini yeye kazi yake ni kulewa na anapata mshahara. Kwa hiyo nikasema mimi siwezi, ndo akasema OCS kama mmekosa sasa ushauri wangu mmeshindwa, muite wazazi wa pande zote mbili. Nikasema hamna shida. Akamwambia mwalimu, nakupa siku mbili, hao wazazi wao wameshafika. Nikamwambia OCS, sasa kama ninaposubiri siku mbili, mimi lazima niingie dukani ndo nifanyeje nile. Inakuwaje yeye kesho asubuhi amka naenda kazini, mimi nimekaa ndani wakati sipati chochote? Akasema nitawapa chakula. Akasema a, mwalimu usiwape chakula, kama ndo hivyo wape hela.
Kwa ni siku mbili wape 10,000 na watosha. Akasema 10,000 watafuata kwa nani? Watafuata kwa balozi. Nilipofika mdogo wangu akafuata na hiyo hela kwa balozi. Balozi akasema hajaleta chochote. Hivi huyu mwalimu ameshaanza kuchanganyikiwa. Mbona mimi hajaniachia hela yoyote? Na mimi mwenyewe nipo Katoro, yupo mke wangu pale, nimempigia simu amesema hajaacha hela yoyote. Sasa imefika hadi usiku nikamwambia sasa wasi tunalalaje sie? Pale tumepewa nyumba tu kupika tunapika wenyewe. Tumesaidiwa nyumba tunafanyaje? Ndio sasa akaniambiaje? Basi nenda kafanyaje kesho fungua uuze. Tulipofungua sasa ile kesho yake akawa amepita kituoni, akawa na yule Magikuru walivyosema watu, na mimi nilikuwa dukani. Akawa na yule Magikuru, akawa na Afande Baraka. Wakakaa kikao kwanza wanakunywa, baadaye walipomaliza ndo akapandisha dukani. Alipopandisha dukani alifika ananipiga mimi. Alinipiga huku bado nani, bado ndo nimerudiwa mara ya tatu kushonwa. Akanipiga akanipiga, akamaliza mdogo wangu alikuwa dukani akamshika begani akawa anamkunguta na mamiguu tumboni. Akamaliza mdogo wangu akatupiga na makufuli, tukawa tumekimbia. Tulipokimbia akaenda upande wa pili kuna duka. Akaanza kusema, "Yana hapa sijawapiga makusudi, nimewapiga kabisa, nimekuja nimejipanga. Hawa wapumbavu hao wameng'ang'ana kwenye duka langu, si waende kwao, hawana kwao. Alafu vitu vyenyewe vyeusi hivyo vimening'ang'ania vyote hivyo. Mimi siwezi nikawa wote wawili. Waende kwao. Kama tuna ugomvi saende nyumbani tukashauriwe. Yaani hapa nimechukua shemeji, nimechukua siku 3 likizo nipambane na wao wapumbavu. Naona wamezidi na wenyewe. Kama hawataki kurudi kwao, si warudi nyumbani, kwa nini wameng'ang'ana huku?" Sasa tukawa tumeenda polisi, tukachukua PFC, tukaenda kutibiwa. Tukarudi. Tuliporudi kesho yake tukateremshwa mahakamani. Tumekaa mahakamani, baadaye akaja anatamba anasemaje, huwezi ukanishinda. Saizi sabufa alipo nimeshaliuza, nimeshamhonga nani hakimu. Kwa hiyo huwezi ukaambulia chochote. Na nimechukua hela kwa Waarabu na yenyewe nimehonga, alikuwa amelewa. Ilipofika kweli kesi nikashindwa. Niliposhindwa nikawa nampigia sasa simu, mtoto amerudishwa karo. Hapokei simu. Baadaye nikamwambia Kale, nenda nani kwa babu kaombe karo, sasa utafanyaje umerudishwa shule? Akasema mimi namuogopa. Baba alituambia tusije huku tukaja kwa akienda atatupiga. Akasema hamna, basi nenda na kaka yako msindikizane. Ndio akasindikizana watoto. Baadaye nikawafuata sasa nijue kama wameshafika au ramani, ilikuwa siku ya shule, nikakuta watoto wamewawekea na bembe, wapo wanabembea. Nikawauliza baba amesemaje? Amesema tukae, kesho tutaenda wote shuleni kufanyaje? Akanitolee karo. Nikamwambia sasa mkae, mkipewa karo utafanyaje? Mtakuja. Akasema haya. Kwa hiyo watoto akawa amewakataza kurudi kwangu. Jirani akanipigia simu akasema mtoto amepata hitilafu kidogo, ameungua matako. Akasema sehemu gani, nani matako na wapi? Akasema ni matakoni tu. Nikasema ah, haya. Nilikaa hiyo siku nikashinda, kesho yake nikaenda. Nilipoenda nikakuta redio inawaka ndani lakini kimya watu. Nikajaribu kufungua hivi nikaita na watoto kimya. Kesho yake jirani akanipigia tena akasema Bakari aliniambia tulikuja, walikuwa wamejifungania ndani. Nikamwambia kwani mimi nilijua watoto labda walikuwa wameenda nani kucheza kwako kwa kuli, niambia wamepata tu hitilafu ndio. Akasema hamna. Mtoto hawezi kunani kutembea, yaani anajinyea pale pale. Kwa hiyo nani majeraha ni makubwa, ila saizi angalau tumeyapaka dawa, angalau yanafanyaje, yanaelekea kukauka.